La kwanza, ninauona mswada huu kwamba kwa kweli, pamoja na kwamba title yake ni wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, mimi naona mswada huu si wa vyama vya siasa, ni mswada wa msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu sehemu yake kubwa unaongelea haki za msajili, unaongelea mamlaka aliyo nayo, hauongezi thamani yoyote katika vyama vya siasa. Unaongeza zaidi thamani ya msajili juu ya vyama vya siasa, unapunguza thamani ya uwepo wa vyama vya siasa kwa kuparamount thamani ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa ukijikita kwenye mantiki, unaona kwamba mswada huu kwa kweli si wa vyama vya siasa, unamhusu msajili wa vyama vya siasa. Mswada huu unamlazimisha msajili asiwe mwanadamu, awe malaika. Ukiangalia majukumu na powers anazopewa, anaelea kati ya ubinadamu na umungu, anakaa katikati hapa, kwa sababu unamuondolea uwezekano wa kufanya makosa, na huyu ni mwanadamu. Unamuondolea uwezekano wa kufanya makosa hata kwa ile immunity iliyowekwa. Sikuwa nimeiona kabla mpaka Harold Sungusia alipoizungumzia. Kunaongeza idadi ya watu wenye immunity katika nchi. Sio vizuri, sio vizuri. Kuwa na idadi kubwa ya watu wenye immunity ni kuwa promote kutoka kwenye ubinadamu na kuwaweka kwenye hali ambayo si ya kibinadamu. Kwa hiyo wanaelewa, wamfikii Mungu lakini pia sio wanadamu. Sasa kiumbe wa namna hiyo sio sawa. Mswada huu una ujasiri mkubwa sana. Una ujasiri mkubwa sana wa kuingilia haki za wengine, na kuna hatari ya mswada huu kujenga mazoea yanayowezesha vyombo vingine pia kuwa na ujasiri wa kuingilia haki za wengine. Labda nifafanue hili. Mswada huu unaweka precedent inayoweza kutumiwa na vyombo vingine, kwa sababu msajili amepewa mamlaka ya kuingilia na vyombo vingine vikajiona vina haki sasa ya kudai kuingilia haki nyingine. Na kwa sababu ninatokea kwenye eneo la imani, ninaogopa kama utaachwa upite ukiwa na ujasiri wa kumruhusu mtu kuingilia, kuna siku na vyombo vingine vitapewa au vitajiachia kuingilia uhuru wangu wa kuabudu. Kwenye maeneo mengine, ikiwa mimi nitaingiliwa katika uhuru wa kuabudu, wapo na wengine wataingiliwa katika uhuru wao wa kufikiri, uhuru wao wa kuchapisha, uhuru wao wa kuandika na mambo kama haya. Yote haya yatatokana na precedent ambayo itawekwa kutokana na mswada huu. Una ujasiri mkubwa sana wa kuingilia. Ninaona mswada huu unaingilia pia uhuru wa dhamiri, the power of conscience, the freedom of conscience, kwa sababu unataja wajibu wa waziri kuvitungia vyama vya siasa kanuni za kufuata. Sasa dhamiri inaingiaje hapa? Dhamiri inakuwa kwamba waziri huyo ili awe waziri kwa mujibu wa katiba, kwanza inabidi awe mwanachama wa chama fulani. Sawa sawa? Inabidi awe mwanachama wa chama fulani, inabidi awe mbunge. Akiwa mbunge anakuwa waziri. Sasa unamtwisha huyu mtu mzigo wa kutunga kanuni ya kucontrol vyama vingine visivyo vyake, kwa sababu huwezi ukawa na waziri anayetoka katika vyama vyote.
Hakuna uwezekano wa mtu kuwa waziri ambaye ni mwanachama wa vyama vyote, atakuwa mwanachama wa chama fulani. Na kwa kuwa waziri huyu anateuliwa na mtu mwingine ambaye ni mwenyekiti wa chama kingine tofauti na vyama hivi vingine, kwa hiyo ni sawa na kusema mwenyekiti huyu anaanza kuwaongoza wenye viti wa vyama vingine kupitia waziri huyu. Kwa hiyo unamkuta mwenyekiti huyo anaviongoza vyama vingine kupitia waziri, anaviongoza vyama vingine kupitia msajili. Sasa huo ni uhuru wa dhamiri umeingiliwa. Labda niishie hapa kwa sasa.